Global Exclusive.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, niko na mtangazaji mahiri, mtangazaji maarufu, lakini pia ni mwanadada mchapakazi, lakini kingine ni mwenye mambo mengi, wanamuita mama wa maidea tele. Mambo ZAMARADI?
Safi, za kwako?
Salama mzima.
Mzima.
Mimi napenda kwanza nikupongeze kwa hichi kitu cha December to Remember, ila ningependa zaidi kwanza uwafafanulie watu nini hasa maana ya December to Remember.
Kama ambavyo inajieleza, December to Remember, mwezi wa 12 wa kukumbukwa. Na ninavyosema wa kukumbukwa sio leo, daima. Na hii ni kama idea mpya ambayo nimekuja nayo ambayo itakuwa inafanyika kila mwaka na ni mwisho wa mwaka kama unavyojua. Kwa hiyo kwa mwaka huu nimeona tuanze na Kansiime na tuanze na upande wa stand up comedy. Kwa hiyo hii ni stand up comedy kubwa ambayo Kansiime in Dar, atakuwepo Kansiime ndio kama main, lakini kutakuwa na wengine ambao watakuwepo kumsindikiza, naweza nikasema kushirikiana naye, ambao ni kutoka hapa kwetu Tanzania.
Labda ZAMARADI, kwa nini ni Kansiime?
Kwanza niseme tu kwa nini Kansiime. Kansiime ni stand up comedian na nimefanya Kansiime kwa sababu nimetaka comedy. Mwaka ni mrefu Imelda, matukio ni mengi, vitu ni vingi, mambo ni mengi, hata ya kitaifa kuna vitu vingi sana vimetokea. Lakini inafika mwisho wa mwaka unaangalia nyuma, unatafakari, unasema we need to refresh, we need kutua mzigo, we need kuanza upya. Lakini unaanzaje kuanza upya? Simu tunaizima, tunaiwasha. Sisi hatuwezi kujirecharge, tunajirecharge vipi? Tuwe na events za namna hii ambazo zinakutanisha watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti, kaliba tofauti tofauti, ambao tunakutana, tunacheka, lakini tunatengeneza na network pia, kwa sababu hii sio event ya kucheka tu, ni kutengeneza network. You meet different people from different places and inakuwa na ile hali tu ya kufurahia, na ni event ambayo unaweza ukaja na yoyote unayemheshimu.
Wengi wanaona kama ZAMARADI ana vitu vyake fulani hivi, yani vinakuwa vilikuwa viendani sana kwenye mambo ya comedy. Labda hii idea vipi? Ulifikiria nini? Unajua kila mtu ana mawazo yake. Alifikiria nini mpaka nikasema watu wanahitaji kucheka, kufurahi?
Ndio kama hicho ambacho nimekielezea. Yaani niliona ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya watu wapate burudani ya tofauti. Hii ni stand up comedy ya tofauti na zote ambazo unazifahamu wewe. Kuanzia maandalizi, set yake, upangaji wake, ukaaji wake, everything. Kila mtu atatritiwa ki VVIP, sio VIP, VVIP, very very very, yani imepitiliza. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti ambacho tunataka watu wakija pale wa feel ule utofauti ambao utakuwepo. Lakini kwa nini Kansiime, kwa nini comedy? Ni kwa sababu comedy pia ni uwanja wangu. Mimi nimetokea kwenye filamu na comedians ni sehemu yangu. Nimewahoji watu wengi sana kwenye comedy and I love stand up comedy. Napenda kucheka, napenda. Kwa hiyo nikaona hebu tuandae kitu ambacho tusianze na mamiziki, manini, tuanze na kitu ambacho hata bosi anaweza akaamua na walipia ticket wafanyakazi wangu, tukafurahi pamoja. Baba anaweza akalipia familia yake, wakaja pamoja. Watu wa nyumbani wanaweza wakaamua kufanya, hebu jamani tujichange. Wasichana wanahitaji network, wakaja kwa pamoja. So ni kitu fulani cha tofauti kizuri na nimeona kinafaa kwa mwezi wa 12 katika kufunga mwaka.
Nimesikia kiingilio ni kina utofauti kidogo na vile watu walivyovizoea, na watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini kiingilio hivi, kwa nini kiingilio hivi? Sasa lazima watu tuwaeleze yani kuna vitu gani ambavyo vinawafanya wakatoa ile hela yao na wakaja.
Kwanza kabisa tujiulize kwa nini kila siku tuna show kiingilio labda 5,000, 10,000, umenielewa? Lakini haina maana ni vibaya. Hii ni kuleta tu utofauti. Kuna aina ya watu ambao wanatamani events za namna hii ambazo tumeizindua leo, ambayo ya kiingilio cha namna hii. Why? Tuna accommodate, yani events karibu zote zina accommodate hizi hizi 20,000, 30,000, na hata mimi nafanya events nyingi sana za namna hiyo, na nimefanya hizo event na nyingine nazifanya bure kabisa, sio hata na kiingilio. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuja tu na utofauti, na hii ni kutengeneza ile hali ya mtu. Naweza nikasema kwanza kuna watu wengi ambao labda hawapendi fujo, wanahisi labda nikienda sehemu fulani nitakuwa na fujo, itakuwa hivi. Yani wanapenda kutulia, utulivu. Yani sio tu hiyo sio sana, lakini tu wanapenda utulivu. Kwa hiyo hii ni event ambayo itakupa utulivu. Yani ni event fulani ya tofauti, it's VVIP event. Lakini pia waone maana ya pesa yao, kwa sababu kuna watu wengi wanatamani tu kutumia pesa. They have pesa, wanatamani kutumia, hawana sehemu za kutumia. This is the place. Maana yangu ni moja. Leo Imelda, kuna viatu vya 5,000, Kuna viatu vya 10,000, kuna viatu vya 50,000, kuna viatu vya 500,000, kuna viatu vya milioni 5, you understand? Vyote ni viatu na vyote vinavalika miguu hii miwili, hakuna utofauti wala vikubebi vikakupeleka sehemu. Lakini kuna mtu ana feel good tu napokuwa nimevaa kiatu cha 500,000. Ana feel good tu napokuwa nimevaa kiatu cha milioni. Ana feel good tu cha 300,000. Kwa hiyo hata kwenye event nimeona si vibaya pia tukileta hivyo. Kuna those people they just feel good kwenda sehemu kutreatiwa ki VIP, na kwa sababu event tunaiandaa ki VIP, gharama ni kubwa za uandaaji ili kumfanya yule mtu afurahi, I feel that VIP thing. Sasa ana feel vipi vile, lazima pia umwekee kiingilio kinachoendana na kitu ambacho atakikuta. Kwa hiyo vitu ambavyo atavikuta pale from burudani ile la line up, yani naweza nikasema ni top notch.
Kansiime watu wengi wanamjua ni Mganda, lakini huwa anaongea Kiingereza. Na watu wengi wanaamini kwamba ili ucheke kwa hapa Tanzania lazima uweke Kiswahili waelewe. Sasa kwa upande wa Kansiime ikoje?
Of course atachekesha kwa Kiingereza, lakini atasindikizwa na Watanzania wengi ambao wanaongea Kiswahili. Amini atashirikiana na Watanzania wengi ambao wanaongea Kiswahili. Watu kama kina Mpoki wanachekesha Kiswahili, watu kama kina Pilipili wanachekesha Kiswahili, watu kama kina Mboneki wanachekesha Kiswahili. Lakini ukiachana tu na hiyo, ni kwamba kuna watu pia ambao wasisahau wanaojua Kiingereza na wanatamani kuwepo kwenye hivi vitu, na huenda hata Kiswahili pia hawajui, you understand? Na ni Tanzania hii. Kwa hiyo kuna mtu kwa ajili ya kila mtu. Kama tunamjua Kansiime, ina maana kuna watu wanampenda. Tusingemjua Tanzania kama hamna watu wanaomfuatilia, na anachekesha kwa hiko hiko Kiingereza. Kwa hiyo hao watu wanaomfuatilia Kansiime ndio tumewaletea Kansiime. Yes.
Tukiachana na hayo mambo ya Kansiime na kitu kinachoitwa December to Remember, we ni mama sasa wa watoto wanne. Hivi unawezaje? Naona kama Zamaradi uko busy, yani busy busy busy, lakini pia tayari nyumbani una watoto wanne. Hii ikoje?
Nafikiri ni kweli niko busy, but sio muda wote au siku zote niko busy. Mimi watoto wangu ndio kitu cha kwanza, na najaribu sana kubalance. Na nafikiri pamoja na ubize unaouona, mimi muda mwingi niko na watoto wangu kuliko chochote. Na ni kwa sababu kazi zangu zinaniruhusu. Kivipi? Mi vitu vyangu ni vya kujitegemea, nafanya kazi zangu binafsi. Na kazi binafsi haupangiwi nini cha kufanya. Yaani leo naweza nikabeba hata watoto wangu kutoka shule, nikawaambia hebu tukutane, driver usiwapeleke nyumbani, walete ofisini. Wanaleta ofisini, unazurura nao kwenye mipango yako, ukifika kwenye mpango unashuka, unapiga kikao mara moja mbili, wao wako kwenye gari, unarudi, unaendelea, yupo hapo hapo.
Na Bwana Sarai
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yes naweza kubalance kwa sababu mara nyingi nafanya vitu ambavyo vinaniruhusu kukua nao.
kwenye hii pia nimeona kwamba umerudi nyumbani Clouds, uko hapa na wao pia wamekupa support kubwa. Unajua wengi wanaweza kaona hivyo wakasema Zamaradi amerudi au Zamaradi hivi.
Sijarudi, lakini kama ulivyosema nyumbani. Nyumbani watu wanaondoka tu, wanahama, lakini hawaondoki. Maana ya kusema hivyo ni kwamba Clouds wamekuwa very supportive. Hata kwenye issue ya Sabasaba, kama uliona walinisupport sana, walikuwa kama ndio media partner. Maana ya media partner kwa mtu ambaye hafahamu ni kwamba hawa ndio watakuwa wana take responsibility ya kurusha matangazo, kutangaza vitu vyote ambavyo vinahusiana na hii event. Kwa hiyo matangazo utayasikia kupitia Clouds, na wamenipa bure kabisa. Sijalipa hata shilingi 100, kuonyesha wanathamini watu wao ambao walikuwa pale na wana support watu ambao wametoka kwenye mzizi wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Clouds kwa kujitoa kwa moyo katika kulisupport ili jambo liende. Lakini pia niwashukuru sana Swahili Flix ambao hawa ni wadhamini wangu. Lakini pamoja na kuwa ni wadhamini, sio kila mtu unayemfuata ataona ile vision ambayo unamuonyesha. Waliiona kwa haraka na wakaamua kwenda nayo. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Zamaradi, naomba uongee na wanawake ambao kama wewe, wengi wao wanakuwa wanatamani kufanya vitu ili maisha yao mengine yaendelee, lakini kuna wakati hawajui cha kufanya. Labda ungewaelezea kidogo mbinu au mikakati ambayo unafanyaga mpaka hapo unapofika.
Kiukweli sina ujuzi huo wala sina mkakati wowote special kiukweli. Yaani kikubwa tu passion. Chochote ambacho una passion nacho utakifanya. Watu wanaonaga event ninazozifanya sio rahisi. Na nasema sio rahisi kwa sababu event zina stress nyingi sana. Yaani mpaka event kukamilika mwingine anaweza akaja akaona hivi, lakini ina mambo mengi. Mimi nishafanya event ambayo inakuhitaji siku 10 on ground. Yaani kama mfano Sabasaba. All those 10 days tuko pale, mziki unalia, unalipwa. Screen iko pale inalipwa. Matenti yako pale unalipa.
Wasanii wako pale, unalipa wasanii kuwepo pale. Yani ni stress kiukweli. Inahitaji energy, inahitaji kujitoa, inahitaji kusema nafanya, najaribu. Na mimi ni mtu ambaye nimekuwa si hofi, sina hofu sana kwa sababu namuogopa sana Mungu na namtegemea yeye. Naamini kitu ambacho nikikitaka, nikimshirikisha Mungu kitafanikiwa tu, kwa sababu hakuna, yani ni ile tu mwenyewe kutaka, ni ile passion yako kusema mimi I can do this na ufanye. Yes.
Zamaradi, ukiangalia kwenye peji yako ya Instagram naona ni ndio peji inakuwa ina matangazo mengi, lakini pia ni matangazo makubwa sana. Lakini unakuta kwenye peji yako watu, yani nini ambacho watu wanakipata? Maana sio rahisi labda kutoka kampuni CRDB, sijui, yani yale makampuni makubwa unakuta anakimbilia pale. Ni nini ambacho kinapatikana?
Hilo swali ilikuwa vizuri zaidi wao wakijibu, lakini nitasaidia kujibu kwa upande wangu. Nadhani kufanya vitu kwa uhakika. Mara nyingi sisi watu wa maarufu au watu wenye influence au celebrities ni watu ambao unapopewa tangazo haujiweki kwenye tangazo. Unaona kama hii kazi ya mtu namfanyia. Na sometimes unaweza hata ukabembelezwa kufanya. Mimi sibembelezwi. Unaponipa kazi yako nahakikisha, yani passion yangu ya kwanza, umenilipa ninachokitaka, ile kazi iende. Yani ile faida ambayo uliiwaza wakati unanitafuta ipatikane. Na sio kwamba mimi nifaidike and then mwisho wa siku wewe ubaki na hata ujute kwa nini ulinitafuta. Kwa hiyo the rest ni Mungu, lakini mimi huwaga na play part yangu vile ninavyotakiwa kuplay. Yes.
Mimi Zamaradi naomba nikushukuru, na labda cha muhimu sana ni watazamaji, mtazamaji, wapenzi wote waikumbuke hiyo December to Remember.
Kansiime in Dar. Kansiime anakuja, ni mchekeshaji kutoka Uganda. Nafikiri wengi wenu mnamfahamu. Atakuwa hapa Dar na event ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 12, Gymkhana Grounds. Kwa mtu ambaye anahitaji tickets zitapatikana, nitasema maeneo ambayo zinapatikana, japo pia kuna namba 0715 28 52 59. Lakini pia ukienda Gymkhana utapata tickets, ukienda Clouds FM utapata ticket, na kuna vituo ambavyo nitakuletea. Hizo ni center tu ambazo tayari zina uhakika, ila mpaka kesho nitakuwa center zote nimeshaziweka wazi.
Nafikiri wamekupata.
Na wakiendelea kusikiliza Clouds FM watapata taarifa.
Asante Zamaradi.
Asante sana Imelda.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikiliza Zamaradi alichokiongea. Yeye anaongelea kuhusu December to Remember. Anasema watu wanahitaji kuondoa mafolda kwenye kichwa, watu wamebeba mizigo mingi, ndio wakati wa kuiondoa. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Esther Msofe. Naomba endelee kutizama Global TV Online.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.